Naye
Mkombozi wetu.
Anabisha kwenye moyo wako.
Mkombozi wetu.
Aliteswa,
Aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu. Ndiye anayekuita Mkombozi wetu.
Aliteswa,
Aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu. Ndiye anayekuita Mkombozi wetu.
Dhambi zako anazingojea.
Mkombozi wetu.
Zipeleke msalabani pake.
Mkombozi wetu.
Dhambi zako anazingojea.
Mkombozi wetu.
Zipeleke msalabani pake.
Mkombozi wetu.
Aliteswa,
Aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu. Ndiye anayekuita Mkombozi wetu.
Aliteswa,
Aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu. Ndiye
Thank you so much. To appreciate wote ambayo wametupresentia na wakwaya. Thank you, thank you so much. Sasa hivi tutaingia kwenye kipindi cha matangazo na tutaongozwa na Elder Lilian Buru.
Bwana asifiwe. God is good and all the time. Mungu ni mwema, asubuhi njema na ni mwaminifu, tumshukuru kwa wema na fadhili zake. Nataka kuchukua fursa hii nimkaribishe nyinyi nyote katika ibada hii yetu ya pili, na pia ni welcome wale wanatutazama katika runinga. We feel that we are at the right place. Tafadhali salimia yule aliye karibu na wewe, umwambie karibu katika ibada yetu ya pili. Yes, asanteni. Na pia nikaribishe wageni. Ukiwa uko hapo na wewe ni mgeni, tafadhali simama ndio tuweze kukukaribisha kirasmi. Wageni tafadhalini, visitors. Hatukosagi wageni. Tuko na mmoja pale, tuna mwingine. Yes. Na tuko na Elder ametutembelea siku ya leo, Elder Nyahe. Karibuni sana, na ningetaka kuuliza kwaya yetu iweze kukaribisha wageni na wimbo.
Karibisha hapa Gateway, uombe nasi siku ya leo, tena mfurahi na mbarikiwe. Tunapenda sana kwa jina la Yesu. Namkaribisha hapa Gateway, uombe nasi siku ya leo, tena mfurahi na mbarikiwe. Tunapenda sana kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Karibuni sana nyumba ya Baba, na mkirudi kule kuomba, kumbukeni kupeana salamu zetu. Haleluya, haleluya. Karibuni sana nyumba ya Baba, na mkirudi kule kuomba, kumbukeni kupeana salamu zetu.
Asanteni kwaya yetu. Let's appreciate our choir. Wageni.